There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
OCS we Kibet, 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 mtatuonyesha mambo, mtatuonyesha mambo kweli. Kumbe hii chain haikuwa mchezo. Unajua kuna mtu alikuwa ananiambia eti huyu tycoon walikuwa wameongea pamoja na huyu jamaa wa kuenda kuuza gari, huyu jamaa mano na huyu akawa ananiambia walikuwa wanachuana, so ile ni deal walikula pamoja, ili huyu awe amechukua logbook upande mwingine, mwingine amekuja amechukua gari, wakutane mbele mbele, wamalizane biashara yao. Lakini kawa naangalia maneno hiyo ni kweli kweli, chapo sikuona kama ni kweli, manake yule jamaa mwenye ameenda kukutana na yule IPOA Manono ni mtu tofauti. Lakini sasa kuna hili jambo lingine hapa, tangu Senior Dave watoke Nairobi, na Senior Dave ndiye alikuwa amefungia OCS kwa nyumba yake wa studio. Yeye ndiye anajua mahali OCS alikuwa amefikwa, amewekwa, akingojea kichapo cha umbwa, akingojea kwenda kotini. Sasa swali ambalo ninajiuliza, OCS yuko bado? Na kuna mtu ananiambia eti OCS asafunguliwa na Kibet ameenda. Manake Kibet nacho kilikuwa ni kierere, Kibet kilikuwa ni kitu chenye kikofere, yani kinakaa hata sikielewi. Maana wale by the way wanaweza kuwa wamefunja nyumba, wamefunja huko kwa milango na wakatoroka. Maana ukumbuke OCS wakiwa na Kibet, wao ndio walikuja wakafunja kwa nyumba ya Senior Dave, wakafungua na master key. Alafu wakaingia ndani wakafanya vile walifanya, uliona, sitaki kurudia. Again, the same same people ndio wenye walienda kwa DCI Fred, wakafunja nyumba, wakaingia ndani, wakaharibu haribu vitu, wakafunja TV, wakafanya yote yenye walifanya. They are the same same people. So mimi ninajaribu na mimi ninaona ni kweli kuna uwezekano OCS ameescape. Na kama kweli OCS ameescape, so that is why ilikuwa imetengenezwa adili ili Senior Dave atoke Nairobi awe na safari ya kwenda Nyeri kukutana na huyo jamaa mwenye alikuwa eti ni ofisa wa IPOA. In the process akiwa ameenda, vitu siwe zimeharibika hapo katikati ya safari, mambo yawe ni makubwa, kuende hivyo, kuende huko na kule. In the process ya kuendelea kusukumana na huyu jamaa wa IPOA, manake ile plan ya Senior Dave ilikuwa ni kuteremka Nyeri kuonana na huyo jamaa wa IPOA, warudi back Nairobi waende kushughulikia mambo ya kesi, manake kesi bado ilikuwa inaendelea. They did not plan to go for all those days ambazo wameenda mpaka wakakuja kuitisha vitu zingine. Elvis sasa akakuja kuitisha champe awafuate na vitu zingine ambazo zitawasaidia, manake sasa ilienda safari haiendeki, maana IPOA Manono asaenda na gari, mambo imeharibika, mambo haijaenda vile walikuwa wamepanga. So kuna uwezekano Kibet alipata nafasi kule Nairobi, akawa ameenda na zile master key walikuwa nazo, kafungua na akamuachilia OCS. My people, manake sasa hii mambo imekaa ni tunaenda hivi, tukienda mbele tunarudi nyuma, tunaenda hivi, tunaenda tunapotea. This is very serious, my people. OCS akiweza kuponyoka aondoke huko kwa sere, my people, mambo itakuwa very hard. Kumbuka OCS akitoka kwa mahali amefungiwa, chapo sijabainisha kama ni kweli, ninasema huenda ikawa, manake hizo siku zote Na kuna mtu ameniambia ni kama that was the plan, ili iende hivyo sambamba, OCS atoke, na OCS akitoka ujue automatically anafuata Bravo ku make sure Bravo amefunguliwa, Bravo is free. Sasa niambie, if all goes the way they have planned it, sasa niambie Senior Dave atakuwa amefanya kazi gani? Yaani itakuwa ni kama ni kazi ya kupaka punda rangi ama ni kazi ya kumuosha nguruwe. Manake itakuwa it's as if there is nothing that has been done. Hakuna kitu. Chapo mimi nashukuru manake hatutasema eti hakuna kitu kabisa, manake every evidence is there ya kuwa OCS amehusika katika kuua watu, OCS amehusika katika kutaka kumuua DCI Fred. Hiyo evidence yote iko. Hata yale mazungumzo yenye alikuwa anazungumza akiropokwa ropokwa, bado everything is there. Manake hata akitoroka, mkono wa serikali ni mrefu ndugu yangu, hawezi akaachiliwa hivyo hivyo. Labda tu akawa ameachiliwa hivyo hivyo kwa kupenda kwa serikali. Manake serikali nayo ni hiyo hiyo. Serikali nayo ni hiyo hiyo hiyo. Hiyo ya kina OCS, ni hiyo hiyo ya Kasongo. Haijabadilika. Bado ni hiyo. Ni hongo tu, pesa ichotwe kidogo, mambo ishe. Na ni kwa sababu ya hii serikali yetu mbovu kiasi hiki, ambapo unasikia kuna jamaa anafanya kazi kwa ofisi ya Interior Secretary, yuko hapo katika hii deal ya kina Bravo. Angalia sasa, huyu ni ofisa wa IPOA, huyo mwana mwenyewe IPOA, hiyo ni serikali, yuko ndani. Angalia yule OCS yuko ndani ya kusaidia magoons na bado ni mtu wa serikali. Toka hapo, angalia OCPD, na yeye bado yuko ndani kwa kina Bravo. Haya, toka kwa OCPD kuna maaskari sasa wale wadogo wadogo including Kibet, yeye ndiye tumeona anatumika zaidi. Sasa niambie, how can you seek help from the government? That is why every step that Senior Dave has taken kujaribu kupata usaidizi from the government, anaumia, anaumia tena kwa kiasi kikubwa. Hata ukijaribu kukumbuka kwenda nyuma, kumbuka mahali Senior Dave ameumia, mahali mambo yamefanyika kama haya ya juzi ya kuibiwa mpaka gari, ni matendo gani? Ni pale ambapo Senior Dave ameenda kupata msaada kutoka kwa serikali. This is a clear indication that there is no way hii serikali ya Kasongo itamsaidia Senior Dave. There is no way that hii serikali ya Kasongo inaweza ikamsaidia Senior Dave na haya mambo. And note that si hawajui haya mambo yanafanyika. They know. They know and very well everything that is taking place. Lakini wameamua tu kunyamaza, wameamua tu kuyafumbia macho na kuziba masikio na hayo mambo yaendelee kufanyika. Manake hawawezi kuenda kuyasimamisha, hawawezi kuenda kusema this is bad, ilhali wao wenyewe ndio wanafanya hayo, wao wenyewe ndio wahusika. How do you think eti tena wataenda kusema eti wanaenda kusaidia Senior Dave? Hawawezi, manake hiyo hiyo serikali ndio hiyo hiyo magaidi. Hey, kwisha sisi. Mimi naona nikianza kuhama sijui nahama kwenda wapi. But anyway, nimehama kwanza. Najua siko mahali nilikuwa, hata watu wanaweza wakashangaa nilikuwa wapi, nimeenda wapi. Ukiona ninavaa koti, ninavaa sweta, nimevaa shati yangu na niko tu. Malindi singevaa hivi, ningekuwa napiwa na baridi kama nini. Sasa niko majuu, nimeenda huko mahali kuna baridi mingi, mahali ukitoka nje ni ice imejaa.
Wacha niachie hapa watu wangu. Mungu awabariki. Lakini haya mambo vile yanaendelea hivi, by the things are not going okay. Mambo hayaendi vizuri, mambo hayaendi salama. Tuendelee kumwombea Senior Dave, tupate update anaendelea namna gani, na pia timu Senior Dave ambayo mimi ninatumai vizuri kabisa wamejihami, walikuwa wameenda kwa ajili ya kumsaidia Senior Dave, wako chonjo, everything will be okay. Sijui mimi kwa nini niko, yani sina uoga ati mambo yataharibika. Hata hiyo gari ya Senior Dave yenye imeenda kuuzwa na huyo Manono, mimi naona ikibackfire, itoke hapo, kila kitu kiende mess. Manono apaki hapa akiwa amekodoa macho hivi. Hata Senior Dave unaweza wakapata ile gari wakaichukulia juu kwa juu, Manono akapaki kule mahali ameelekea akiwa hata hana fare ya kumrudisha, aendelee kupata kishindo barabarani. My people, wacha tuendelee kuombea Senior Dave mema. Mungu atusaidie. I also pray for you, pray also for me, na tukutane on the next video. Nikipata any update from Senior Dave nawaletea hapa hapa, maana nimejaribu ku make communication hii and there, siwapati vizuri, but I'm very sure kama wamekuwa busy saa hii, masaa hii ni watu wanapumzika pumzika wakijipanga kuingia live, so nitawapata. Mungu awabariki, tukutane on the next video.